Ya, mapokezi mazuri, hakuna sehemu ambayo tumepata changamoto ya aina yoyote ile. Wageni wetu wenyeji wetu walikuja kutupokea kwa maana ya Constantine na wametuonyesha ushirikiano wa hali ya juu sana. Mpaka sasa niseme tu kwamba hakuna changamoto ya aina yoyote ambayo tumeipata. Kwa hiyo tukiwa tunajiandaa kuondoka, Aish akaanza afya yake ikaanza kubadilika. Akapatiwa huduma ya kwanza pale, lakini changamoto ikaonekana kubwa ambayo ilipelekea ndege kuchelewa kwa saa 1 kwa ule muda ambao ulipangwa kuondoka. Baada ya hapo ikaonekana ya kwamba hawezi kuendelea na safari kwa hali aliyokuwa nayo, na kwa mantiki hiyo basi ikalazimika ashuke ili akapatiwe matibabu na awe sawasawa. Kwa hiyo hiyo ndiyo hali ambayo imemtokea Aishi Manula, na nichukue nafasi hii kuwatoa hofu wanasimba na Watanzania kwa ujumla ya kwamba changamoto aliyoipata kiafya si changamoto ngeni, japo kutokea ndani ya ndege ni kitu kipya kwa upande wake. Baridi linapuliza linapiga vibaya vibaya, lakini ndio maana tumekuja mapema kwa ajili wachezaji waanze kuzoea hali ya hewa, na tumekuja Kameligado, tuna makoti makali makali makubwa kwa ajili ya kuzuia baridi isiweze kuathiri wachezaji wetu. Ni mtandao wake wa kijamii. Anaweza akaamua anafanya kitu gani katika mtandao wake huo wa kijamii. Ana haki nao wote huo mtandao wa kijamii. Kwa hiyo akiamua kuposti ni yeye, akiamua kufuta ni yeye. Kwani wakati anaposti mnamuulizaga ama mnajiulizaga kwa nini ameposti kitu fulani? Ama mchezaji mwingine akiamua kuposti waga mnajiuliza, na akiamua kufuta hivyo hivyo, yanabaki kuwa ni mawazo yake yeye binafsi.
Oh, in! Wow.